Aha, kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel ya Isaac Waihenya, huwa tunasema siku zote kwamba this is the time, fanya kusubscribe, weka notification on, ili siku zote uhondo unaposhuka basi wewe ndiye unayekuwa wa kwanza kuweza kuupata. Bonyeza the subscription button alafu kisha bana weke notification on ili uhondo ukiingia tu inakunotify tu. Safi. Thank you. Na imani kwamba umesha subscribe. Na tayari wito unazidi tu kutolewa kwa wakazi wa maeneo ya Dukana na Balesaru kuishi kwa amani na kudumisha amani mipakani. Wito huu umetolewa naye kamishna wa kaunti ya Marsabit na ambaye anakwenda kwa jina James Kamau. Kamau na ambaye alizuru maeneo hayo amewahakikishia wakazi wa maeneo hayo kuwa operesheni ya kuondoa wahalifu kutoka nchi jirani ya Ethiopia imeanza. Huku pia akiwasihi wakazi wa eneo hilo kutoficha au kuwakaribisha wahalifu hao manyumbani mwao. Moja kwa moja, hiyo ndio kauli yake kamishna wa kaunti ya Marsabit, Bwana James Kamau. Aidha, kamishna Kamau vile vile amesema kuwa serikali imepiga marufuku usafiri wa usiku katika eneo hilo hadi usalama utakapoimarishwa katika mipaka au mpaka ule wa Kenya na Ethiopia. Eneo la mpakani hadi usalama uimarishwe, safari za usiku katika maeneo hayo. Kamishna Kamau anasema abadan katan, hamna. Wakati huo huo amewataka wakazi wale wa mipakani tu kutolipiza kisasi, mbali tu waipe muda serikali kukomesha uhalifu na mauaji. Eneo lile limekuwa likishuhudia visa vya uhalifu tu, na mojawapo ikiwa ni kisa ambacho basi cha hivi majuzi tu moja kwa moja, na hivyo kikiarifiwa tu kufanyika kutoka kwa watu waliotajwa kutoka katika taifa jirani la Ethiopia wakatekeleza mauaji na kisha kurejea. Na hivyo kamishna anasema kutokana na visa vyote pale, bila kusahau swala lililojiri la kuteketeza mpaka gari na watu wapatao 7 wakiwa wameuawa pale moja kwa moja. Na anasema kuwa wahalifu wana mikakati tu ya kupiganisha jamii mbili kuu jimboni Marsabit kwa misingi ya kikabila, swala analosema halifai kwani mhalifu hana kabila lolote. Na hivyo akawahakikishia wananchi usalama na kuwataka tu kuwarudisha watoto wao shuleni, akiahidi kwamba usalama umeimarishwa tu. Ziara yake Kamishna Kamau pamoja na wakuu wengine wa usalama katika kaunti ya Marsabit kwenye maeneo hayo ni ziara na ambayo inajiri wiki moja baada ya utovu wa usalama kushuhudiwa katika maeneo hayo. Watu wanane pia wakiuawa kinyama kama utakumbuka, na kisha kuchomwa huko katika eneo la Eledimtu wiki mbili zilizopita. Hivyo kutokana na ongezeko la visa vya uhalifu katika maeneo yale ya mpakani, ndiposa basi kikosi kizima cha usalama kikaamua kuweza kusafiri hadi katika eneo hilo kuweza kutathmini mambo na kuangalia, je, kwenye ground mambo yako vipi? Jumanake siku zote tunasema tuangalie ground mambo yakoje, sio yale ya kuambiwa. Ndiposa kamishna Kamau na viongozi wengineo wameamua kuzuru eneo hilo. Lakini ndivyo hivyo, cha muhimu ni kusisitiza tu kwamba swala la amani ndilo ambalo wamefanya upande ule na kuweza kuhakikishia wananchi kwamba usalama utazidi kuimarishwa moja kwa moja. Ndipo hapo fanya kusubscribe kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel ya Isaac Waihenya. Tunasema ili siku zote uhondo unaposhuka tu wewe ndiye utakayekuwa wa kwanza kuweza kuupata. Ni Isaac Waihenya. Finya hiyo subscription button alafu kisha weka notification, uhondo ukishuka unakuwa wa kwanza. Thank you so much.